Ujumbe wa waigizaji na watengeneza filamu mashuhuri wapatao 126 kutoka nchini China wamewasili salama bin salimini Zanzibar na kupokelewa na Waziri wa Afya wa Zanzibar Nasoro Ahmed Mazrui. Akizungumza na waandishi wa habari katika uwanja wa ndege, Mazrui amewataka wananchi watakaoguswa na shughuli za wageni hao kutoa mashirikiano wa kutosha, kwani jambo lao hilo lina maslahi mapana na nchi yetu.
Na tunaomba Watanzania wote na nchi wote tuwape mashirikiano mazuri wageni wetu hawa waweze kuigiza vizuri, na filamu hii itakapotoka itaweza kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii na vile vile mila zetu, desturi zetu, ukarimu wetu utaonekana dunia nzima.
Mheshimiwa Mazrui ameongeza kuwa pamoja na wageni hao kuja kutengeneza filamu, ila itahusisha kuimarisha mahusiano ya muda mrefu kati ya watu wa Jamhuri ya China na Zanzibar na Tanzania kwa jumla, ikiwemo kada ya afya.
Mashirikiano baina ya Zanzibar na China, mashirikiano baina ya Tanzania na China ni makubwa sana. Kwa hivyo filamu hii imepewa jina la Kiswahili Milele, maana yake forever. Kwa hivyo uhusiano huu baina ya China na Afrika ni uhusiano wa milele.
Akizungumza kwa niaba ya ujumbe huo, Frei Fange ambaye kitaalamu ni mtabibu na amewahi kuhudumu katika hospitali ya Mnazi Mmoja amesema filamu zitakazoigizwa hapa Zanzibar na Tanzania zitapata nafasi ya kuonyeshwa katika televisheni ya taifa na vyombo vingine vya habari nchini China.
Doing some filming here. It's a TV drama. Yeah, it's like the friendship between Chinese medical team and African people. Yeah, they have friendship maybe more than 60 years. Yeah.
Wakielekeza ujio huo na mlingoti wa utalii, Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Fatma Mabruki amesema filamu zitakazotengenezwa zitatoa fursa ya kutangaza vivutio vyetu ikiwemo Mji Mkongwe na misitu yetu ya hifadhi za taifa.
Filamu hiyo tumeweza kuitafsiri pia kwa lugha ya Kichina, na kwa wiki ya mwanzo ambayo imetafsiriwa imeweza kupata watazamaji wengi sana, takriban 200,000 kwa ndani ya wiki moja. Kwa hiyo tunatarajia pia kupitia filamu hii itaweza kupanua wigo wa wageni kutoka China kuja kutembelea. Pia tuna habari njema, tunatarajia pia hivi karibuni kutakuwa pia kuna ndege nyingine ambazo zitakuja kuanzisha kutoka China kuja Tanzania. Kwa hiyo hii yote itaweza kuongeza idadi ya wageni watakaokuja hapa Zanzibar.
Miraji Ukuti Usi ambaye anahudumu katika ubalozi wa Tanzania nchini China amesema licha ya filamu hiyo kuonyesha mchango wa serikali ya China katika kada ya afya barani Afrika, ila ni mpenyo wa mkakati wa Tanzania kulinyakua soko la utalii ya China.
Pamoja na kuwepo maudhui hayo, kutakuwa na maudhui ya kutangaza utalii wa Tanzania. Kwa hiyo maeneo ambayo yatatumika kurekodia tamthilia hii au filamu hii ni maeneo yale ya utalii. Lakini kikubwa zaidi kwamba hii katika kundi hili kuna waigizaji maarufu wa China ambao hawa pia tutawatumia kufanya tamthilia au programu maalum ya kutangaza utalii kwa kuwaunganisha na wa viongozi wetu wakuu. Kwa hiyo hiyo nayo itatusaidia kutangaza utalii wa Tanzania nchini China. Madhumuni yetu makubwa kama ubalozi ni kuhakikisha kwamba soko la China linakuwa ni miongoni mwa masoko makuu ya utalii wa Tanzania.
Ugeni huo umewasili alfajiri ya leo Zanzibar katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Umepokelewa kwa bashasha na shangwe tele na viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na watendaji wa Kamisheni ya Utalii. China inatajwa kuzalisha watalii wapatao milioni 100 na ushei hivi kila mwaka, wakizuru nchi mbalimbali duniani.